Kuna baadhi ya wazazi wanapoona maisha ya binti yake ni magumu kupitia yule mume ambaye aliyemuoa, anamuita binti yake, anamwambia sasa, binti yangu, ukimshiriki mume wako na yale maisha munayoishi nyinyi mtakufa masikini. Sasa binti yangu ni hivi, nahitaji tukusafirishe tukupeleke Arabuni ukafanye kazi. Mume akiingilia kati hili jambo, anaambiwa sikiliza, binti huyu anapokwenda kule Arabuni akafanya kazi, manufaa na faida inakuja kwako wewe. Yupo rafiki yangu amefanya karibu miaka 10 na niambia, wallahi na kuwapia ndugu yangu, lau mama yangu au dada yangu au mke wangu akanilazimisha kwenda kufanya kazi Saudia au sehemu nyingine yoyote, wallahi undugu ndio unakufa, na kama ni mke nampa talaka, na kama ni mama yangu namwambia leo mimi na wewe naona tuachana. Anasema hawa mabinti zetu wanaosafiri kwenda kufanya kazi za majumbani, kule kuna baba mwenye nyumba na kuna wale watoto wa kiume wa baba mwenye nyumba. Mara nyingi inavyotokea, yule mkeo au binti yako au dada yako akipendwa na baba mwenye nyumba, fahamu hiyo imekula kwako. Na wewe umemtoa mke wako ende akatafute nini kule? Akatafute pesa. Wewe mwenyewe umekaa huko hakuna midevu waangalia TV, mali yako yaliwa mzee. Binti inabidi akubali kwa sababu yuko mbali. Akisema atakataa, wanaweza kumtengenezea jambo lolote. Ndio maana wasikia mtu karushwa kwenye ghorofa, mara wasikia mtu katiwa kwenye friza. Haya yote yanatokea kwa sababu gani? Ni kukataa yale maombi ya bosi wake wa kiume. Na wakati mwingine wale watoto wa kiume wanajifundisha kufanya jimaa kupitia mke wako. Leo umelala na mtoto huyu, kesho alala na mtoto yule, kesho kutwa na yule, na wote wanajuana kama tunakula mchezo mmoja. Sasa hii safari ya kwenda kule ina faida yake na ina madhara yake. Je, huyu mwanamke akienda kufanya kazi kule, ndoa yangu itakuwa salama? Lazima ufanye maamuzi ya kiume. Kama itakuwa ni kusafiri, safiri wewe mwanamume, na usikae muda mrefu, kwa sababu hilo unalolihofia mkeo akienda kule kufanyiwa, vile vile ukimwacha hapa kwa kipindi kirefu atafanya nini? Atafanyiwa. Angalia lile jambo lako kabla hujalifanya, mwisho wake litakuwaje? Ukiona mwisho wake ni waheri, nenda ukalifanya, lakini ukiona mwisho wake ni mbaya, huu si mzuri, achana na hilo jambo.